Karibu ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani katika tafakari ya neno la Mungu Dominika ya tatu ya Pasaka mwaka B. Masomo ya Dominika hii yanatualika kukutana na kumtambua Kristo Yesu mfufuka katika adhimisho la sadaka ya misa takatifu kwa kusikiliza neno lake na katika kuumega mkate. Lakini ili tustahili kukutana na Yesu, sharti tujiandae kwa kujitakasa, kwa kuziungama na kuzikiri dhambi zetu ili tuweze kusamehewa. Zawadi hii ya kusamehewa dhambi ni matokeo ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Damu yake azizi ndiyo bei ya wokovu wetu na kutufanya wana wa Mungu. Ndiyo maana katika sala ya mwanzo padri kwa niaba ya jamii ya waamini anasali: E Mungu, watu wako na waone furaha siku zote kwa ajili ya kutiwa nguvu mpya roho zao, kwa vile sasa wanafunzi kwa kurudishiwa ile heshima ya kuwa wana wako waitazamie ile siku ya kufufuka kwao, wakitumania kupewa pongezi. Somo la kwanza la kitabu cha Matendo ya Mitume ni mawaidha ya Mtume Petro kwa Wayahudi baada ya kumponya mtu kiwete nje ya mlango wa hekalu alipokwea na Yohani kwenda kusali. Katika mawaidha yake, Mtume Petro anawaasa Wayahudi kuwa wakitubu dhambi zao wanaweza kuokoka ingawa walimuua Yesu mkombozi wetu. Yeye alikufa kwa kadiri ya mapenzi ya Mungu na sasa yu mkuu wa uzima. Hivyo kwa kifo na ufufuko wake Yesu ametufungulia mlango wa mbingu. Mtume Petro kwa ujasiri mkubwa anawaambia waziwazi akisema, Yesu ambaye ninyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe, bali ninyi mlimkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkataka mpewe muuaji, mkamua yule mkuu wa uzima ambaye Mungu amefufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Kwa maneno haya mioyo yao ilichomwa, wakajiona kuwa wakosaji. Petro kwa kuwafariji na kuwapa matumaini mapya anawaambia, basi sasa ndugu, najua ya kuwa mliyatenda hayo kwa kutokujua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda. Basi tubuni, mrejee, ili dhambi zenu zifutwe. Ni mwaliko kwetu sote wa kujirudi kila tunapotenda dhambi, kutubu na kurejea kwa Kristo kwa kufanya toba ya kweli, naye atazifuta dhambi zetu na kutusamehe. Somo la pili la waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote latufundisha kuwa kumjua Mungu ndiko kushika amri zake, na katika kuzishika amri za Mungu upendo wake unakamilika ndani mwetu. Sisi tulio wafuasi wa Kristo tunapaswa kuenenda katika nuru ya Mungu kwa kujitenga na dhambi, na kama tumetenda dhambi basi tumkimbilie mara moja Yesu aliye mkombozi na mpatanishi wetu kwa Mungu, kama anavyosisitiza Mtume Yohane akisema, watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye Mwokozi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu na za ulimwengu wote. Injili zote nne zinaeleza kuwa Yesu baada ya kufufuka na kabla ya kupaa kwake mbinguni aliwatokea wanafunzi na wafuasi wake mpaka mara 8 ili kuwaimarisha katika imani na kuwathibitishia kuwa ni kweli amefufuka kama alivyosema. Alimtokea Maria Magdalena, pia akawatokea wanawake wawili kwenye kaburi, akawatokea wanafunzi wa Emausi, pia akawatokea mitume bila Tomaso na mitume pamoja na Tomaso, wanafunzi kwenye ziwa Tiberia na wanafunzi wa katika mlima wa Mizeituni, na mwisho alimtokea Simoni Petro. Injili ilivyoandikwa na Luka katika Dominika hii ya tatu ya Pasaka ya mwaka B inaanzia pale wanafunzi wa Emausi waliporejea Yerusalemu na kutoa taarifa juu ya kile walichokiona na kusikia juu ya Kristo mfufuka na jinsi waliomtambua katika kuumega mkate. Injili hii inashuhudia kuwa Yesu mfufuka ni Mungu na mtu. Kudhihirisha hali yake ya kibinadamu, Yesu anawaambia mitume wake, mbona mnafadhaika na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, shikeni mwone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku wakistajabia, aliwaambia, mna chakula chochote? Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa. Akakitoa, akabariki, akala mbele yao. Akawakumbusha Torati na maandiko ya manabii yanasema, Kristo atateswa, lakini atafufuka, mataifa yatahubiriwa habari zake, nao watamwamini. Kwa jina la Kristo, toba na ondoleo la dhambi ni kwa wote watakaomwamini yeye. Hili ndilo tunda la fumbo la Pasaka, msamaha wa dhambi kwa wote. Haijalishi ukubwa wa dhambi, tubuni mkaokoke. Upendo wa fumbo la Pasaka unadhihirishwa katika sakramenti ya upatanisho. Hapa watu wote wanaonja upendo, huruma na msamaha, kupatanishwa na Mungu na wanadamu. Kwa kifo cha Kristo tumekombolewa sote, ni wana wa urithi wa uzima wa milele mbinguni.
Lakini inafaa tukumbuke maneno ya Mtakatifu Agustino kwamba Mungu aliyetuumba pasipo sisi kupenda hawezi kutukomboa pasipo sisi kupenda. Hivyo tunaalikwa kupokea zawadi ya wokovu kwa kuishi ndani ya Kristo, kwa kulisoma neno lake kwa moyo wa sala na ibada, kwa kupokea vyema sakramenti, kwa kushika amri na maagizo ya Mungu, kwa kushika maagano na viapo vyetu vya ubatizo, na wale walioishi katika maisha ya ndoa kushika maagizo ya ndoa, wale wanaoishi katika nadhiri na daraja takatifu ya upadri kushika kwa upendo, uaminifu, uvumilivu, msamaha, uwazi na kusali. Kila mmoja atambue nafasi yake katika mpango wa Mungu, wazazi, watoto, vijana na hata wazee. Upendo kwa Kristo ukidubidisha ili siku moja nasi tuweze kustahilishwa kupokea uzima wa milele mbinguni. Uzima wa milele ndilo tumaini letu kama linavyojidhihirisha katika mfululizo wa sala anazosali padri kwa niaba ya jamii waamini. Katika sala ya mwanzo anasali akisema, E Mungu, watu wako na waone furaha siku zote kwa ajili ya kutiwa nguvu mpya roho zao, kwa vile sasa wanafunzi kwa kurudishiwa ile heshima ya kuwa wana wako waitazamie ile siku ya kufufuka kwao wakitumaini kupewa pongezi. Na katika sala ya kuombea dhabihu anasali, E Bwana, tunakuomba uzipokee dhabihu za kanisa lako linalofanya shangwe, na kama ulivyolifanya lifurahi sana sasa, ulijalie pia furaha ya milele. Na kuhitimisha katika sala baada ya komunyo akisali, E Bwana, tunakuomba utuangalie kwa wema sisi taifa lako, utujalie tufufuke na miili mitukufu, sisi ambao umependa kutufanya wapya kwa mafumbo haya ya milele. Tujiweke basi chini ya Kristo mfufuka, ili siku moja tukashiriki naye uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Kutoka studio za Radio Vatikani ni mimi Padri Pascal Ighondo.
Yesu amefufuka,